Serikali ya Israel imetishia kwamba Gaza inaweza kufutwa kwenye ramani endapo Hamas haitasalimisha silaha zake zote za kuachia huru mateka walioko mikononi mwao. Hatua hii imekuja wakati ambapo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameridhia mipango ya kijeshi ya kuishambulia Gaza City, eneo linalotajwa kuwa ngome kuu ya Hamas. Wakati huo huo, Hamas imekubali pendekezo lililopendekezwa na Misri na Qatar la kusitiza mipango kuwa siku 60 na kufanya ubadilishanaji wa mateka na wafungwa kwa awamu. Hata hivyo, Israeli imekataa mpango huo kuwa sehemu, ikisisitiza kuwa Hamas lazima ijihusishe kabisa na kuachia mateka wote bila masharti yoyote. Mvutano huu unaibua hofu kubwa ya athari za kibinadamu, huku jumuiya ya kimataifa ikizidisha shinikizo la kuhitajika kwa makubaliano ya kusitiza vita ili kuokoa maisha ya raia. Hii ni VOT Media, usahau comment, kulike pamoja na kusubscribe. Tumechangamka.